Naam, ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ndipo unapoenda kuchezeka mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kunguru Weusi TP Englebert Mazembe kutoka Diala ya Kongo, mchezo wa Group D baada ya Dar es Salaam Young Africans kufanya vibaya katika mchezo wake wa kwanza na Monastir ya huko nchini Tunis. Leo wanaenda kucheza karata yao ya pili dhidi ya DRC Congo, TP Englebert Mazembe ambaye yeye mchezo wake wa kwanza aliondoka na ushindi dhidi ya Real Bamako. Je, kipi kitaenda kutokea? Sisi ni Bonatv tumefika hapa kuweka kambi na kukujulisha yale yote ambayo utapata kujiri hapa. Usisahau tu kupita katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, YouTube pamoja na Facebook kupata matukio yote ya mchezo huu wa leo. Langu jina ni Ali Mlanze ambaye nitakufikishia taarifa zote zitakazojiri katika uwanja huu wa Mkapa. Nyuma ya kamera yupo director Alon pamoja na Shebi. Bwana mpenzi mtazamaji wa Bonatv, katika dimba la uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa nipo na baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African kusikia maoni yao, mtazamo wao kuelekea mchezo huu dhidi ya TP Mazembe. Mara mwisho kukutana timu hizi ilikuwa ni mwaka 2016 katika dimba hili la Mkapa tarehe 28 ya mwezi wa 6. Dar es Salaam Young African alichezea kichapo cha bao moja. Leo tena wanakutana na Kunguru Weusi TP Mazembe ambaye hajawahi kupoteza mchezo wowote katika ardhi ya Tanzania. Tupate kusikia mashabiki wanajiamini kwa kiasi gani, wanakiamini vipi kikosi chao kuwafuata Kunguru Weusi. Bwana, mambo vipi?
Ah, shwari.
Kwema?
Kwema.
Bwana, mapema sana ndugu yangu.
Kwa sababu ushindi unatakiwa mapema.
Ushindi mapema
Sisi tunapojitokeza mapema na ushindi unakuwa mapema.
kabisa. Kunguru anatoka.
Kunguru hawatoki leo.
Jana tai kamla kichwa Simba. Leo Kunguru
Kunguru anaingia kwenye tundu mapema tu, anaingia kwenye tundu.
kipi kinapa jeuri?
Na wachezaji bora Aziz Ki, Fiston Mayele,
Nani huyo? Ndio. Ndio.
Bangara.
Ya. Kwa bwana Kunguru hatoki.
Hatoki.
Na mashabiki hawa wanakuambia leo Kunguru hatoki. Kunguru anaingia katika tundu mapema sana. Naam, sasa tunaenda kukiangalia kikosi cha TP Mazembe ambaye hajawahi kupoteza katika ardhi ya Tanzania na leo anakuja tena katika ardhi hii ambayo ana historia namna hiyo. Wewe unakionaje kikosi cha Mwalimu Nasreddine Nabi katika hali yao walionayo kwa sasa hivi kuelekea mchezo?
Kikosi chetu cha Yanga ni kikosi bora. Mwaka jana tumemaliza ligi bila kufungwa. Na mwaka huu tumeanza ligi mpaka inakwenda ukingoni tumefungwa mechi moja. Kikosi chetu bora.
Haya bwana. Mashabiki hawa wanakuambia kikosi chao ni bora, kikosi chao kizuri. Mara ya mwisho kama nilivyokuambia, klabu hizi zilikutana katika dimba hili la Mkapa ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Yanga akichezea bao 1-0, goli lilofungwa na mtaalamu mmoja anaitwa Bope. Leo hii tena wanakutana katika dimba hili hili la Estadio Benjamin Mkapa. Kipi kitatokea? Baki nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya Bonatv. Langu jina ni Ali Mlanzi, nyuma ya kamera yupo Shebi Picture pamoja na director Alon ambaye anahakikisha unaweza kuniona katika hali kama hii. Naam.